Ambao sasa umeingia siku ya 20 zimezidisha makali yake, wagonjwa wakisalia kutohudumiwa kwa muda hospitalini na wengine wakilazimika kurejea makwao bila huduma zozote. Mjini Homa Bay, Josephine Atieno, mwanafunzi wa kidato cha pili, anazidi kuugua baada ya kukosa kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay Level 4 kufuatia mgomo wa madaktari. Wazazi wake Atieno walilazimika kumfikisha katika hospitali moja ya kibinafsi ili kupata matibabu ama kuhudumiwa kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu. Madaktari wamependekeza afikishwe katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga iliyoko Kisumu, ila hilo halingeweza kufanikiwa.
We are suspecting the patient has a heart condition. So currently we are not able to offer the services. So we usually refer patients to Meditrina for the service, but the patients are not financially stable. And today we decided to do a referral to JOTRH for cardiologist review because the patient, we have tried to stabilize the patient, but we can't give the support that the patient needs. So that's why we have decided to do a referral to a cardiologist.
Aliniambia wanataka kupima, sijui akona 3 samples hapo inafaa apimwe, na hakupima hadi wa leo. Walituambia leo inafaa wapimwe, ikifika asubuhi daktari alisema sasa hiyo haitafanyika, tutapewa transfer tuende Kenyatta Hospital ama tuende Kisumu. Hata sina kitu, sijui nianzeaje. Naomba tu serikali anisaidie mahali nimefika, siwezi afford chochote.
Ni swala la kusikitisha tu, ila baadaye tutakuwa tukisikia mengi zaidi.